Matukio Live TV habari.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi ushauri wangu kama kweli huu mkoa upo, sisi kama mkoa wa Geita tulishatoa mapendekezo yetu na TAMISEMI isitutege, wayatumie yale mapendekezo kwamba tunaomba mapendekezo yetu tuliyokaa mwanzo, bila kujali Kagera wamekataa. Hakuna mtu ambaye huwa anakubali, hayupo. Sasa tuachie maamuzi, wakiona hawawezi tutaendelea kubaki na mkoa mmoja.
Wananchi wale wa kawaida wanahitaji kuona Chato inaitwa mkoa. Utakumbuka siku Mwenge mwaka uliopita, wakati rais anazima Mwenge, wananchi wote walikuwa wanasubiria tu atasema kwamba hapa pamekuwa mkoa. Hili jambo limekuwa la siku nyingi, mwenyekiti. Kwa hiyo kupitia kikao cha leo hiki tulichonacho, tupitishe, tuandike maazimio kwamba tunaomba mamlaka sasa itamke moja kwa moja kwamba Chato ni mkoa.
Ni muhimu sana tukawa na mkoa wa Chato. Population yetu, wingi wa watu tulio nao. Nitatoa mfano mmoja mgumu kidogo. Jimbo la Busaza lenye kata 22 lina idadi ya watu wengi kuliko mkoa wa Njombe. Lakini wewe ni mkoa, sisi ni jimbo. Sasa unaweza ukajua kama jimbo letu moja linaweza kuwa na watu zaidi ya mkoa fulani. Na sasa tukiongeza kwa ndugu yangu Chato huku, nafikiri population yetu inaweza kuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwa sababu hili tulikushaanza nalo, lilikuwa na criteria za eneo, lina criteria za kuwasogeza majirani zetu.
Mapendekezo haya mapya, Chato ina wilaya 5. Mkoa pendekezo na wilaya 5 badala ya 4. Inatakiwa kuwa na tarafa 15 ili ukidhi kuwa mkoa. Lakini mkoa huu mpya uliopendekezwa utakuwa na tarafa 18. Upande wa kata utakuwa na kata 87. Ingawa mkoa ili utengeneze mkoa unahitaji kuwa na kata 45. Kwa umedouble. Kisha walau na vijiji 150. Sasa mkoa pendekezwa wa Chato utakuwa na vijiji 360. Idadi ya watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatakiwa kuwa na idadi ya watu walau milioni 1.9. Sasa pendekezwa wilaya mkoa wa Chato utakuwa na kwa sensa waliopo sasa ni wananchi kwa sasa hivi milioni 2.01. Kwa hiyo unazidi yale mahitaji. Eneo unaotakiwa Mheshimiwa Mwenyekiti kuunda mkoa ni kilomita za mraba 30,000.2. Sasa mkoa unaopendekezwa ni 30,000.7.
Yetu sisi kama Wanageita tulikuwa tunahitaji sana kuona mkoa mpya wa Chato, na kwa bahati nzuri, kwa sababu tunaye profesa ambaye ni mtaalamu wa maandiko, tumuombe sasa afanye utaratibu wa kuiandikia Wizara ya TAMISEMI pamoja na Mheshimiwa Rais kwamba Wanageita wanahitaji mkoa wao mpya wa Chato.
Sisi tuseme tu kwamba tunauhitaji mkoa, na kama inawezekana tuchakate kwa humu humu ndani, ikiwezekana kwa wale ambao wanakubaliana na sisi tuwaongeze, alafu turuhusu tuiache mamlaka ya juu iweze kutoa tamko ambalo ni la uanzishaji mkoa wa Chato. Mkoa wa Chato una faida sana. Kabla ya kwenda kwa Watanzania, sisi tunaanza kwanza kwa Wanageita.
Sasa majibu ya kwanza ya majibu ambayo tuliyapeleka kuomba, sio umetuletea ombi yenu mliotuambia sisi TAMISEMI tuwaombe watu wa Kigoma, watu wa Mwanza kwamba maeneo haya tuwahamishie kwao, wamekataa. Pressure isiyokuwepo. Mimi ni wasii kama viongozi, jambo hili kwa sasa majibu yake ni haya. Kama tuna maarifa ya kuendelea kuwashawishi na wenyewe wakaanza kudimandi kwamba sasa tuko tayari tuungane na Chato, wakatuletea mabarua, andikeni barua tena, pelekeni, tuko tayari kuungana tuanzishe mkoa. Wenda na muda wenyewe utakuwa umefika.